Ramadhan Kayoko baada ya kile kifungo chake cha kuweza kutumikia mwaka mzima kuto kuchezesha, aliweza kuingia na kuomba radhi kwa mashabiki wa klabu ya Simba na kuomba radhi kwa shirika la mpira wa miguu wa soka wa Tanzania ambao ni TFF, Tanzania Football Federation, kwa kile kilichoweza kujitokeza mwezi wa 10 tarehe 19 kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kwa madhaifu yaliyofanyika ya kibinadamu kwake yeye na kwa upande wa uongozi mzima, ambapo iliweza kudaiwa kwamba kulikuwa na mlungula uliweza kutoka kwenye klabu ya Yanga na kuelekea kwa Ramadhani Kayoko, ambaye kwa kuweza kukiri na kuomba radhi kuanzia kwa mashabiki, wadau wa soka, lakini pia na shirika la mpira wa miguu ambao ni TFF kwa kile ambacho kiliweza kufanywa na kuonekana kwa upande mmoja ama upande mwingine aliweza kuipendelea klabu ya wananchi. Hivyo sasa hivi nafikiri ni swala zima la muda tu kwa Ramadhani Kayoko ambaye ni refali mwenye chapa ya CAF na mwenye uthibitisho mkubwa wa kimataifa kuweza kupata nafasi ya FIFA kuweza kuchezesha mechi zile za nje. Hivyo wameweza kupata nafasi nzuri kuanzia uongozi wa Ramadhani Kayoko, lakini pia naye mwenyewe akiweza kuomba radhi na kutaka kurejea tena katika ligi ya NBC kuweza kuchezesha. Hivyo mpaka sasa hivi tunasubiria kauli kutoka kwa rais wa TFF ambaye ni Wallace Karia kuhusiana na kile kilichoweza kuombwa na Ramadhani Kayoko kwamba je, ataweza kumfungulia ama ndo inabidi aweze kumaliza kifungo chake na kulipa faini zilizoweza kutajwa na shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania ambao ni TFF. Cha msingi tukutane kwenye comment, ila kinachozungumzwa na kinachoendelea kutrendi katika mitandao ni kuhusiana na hilo la Ramadhani Kayoko, refali aliyechezesha dabi ya Kariakoo tarehe 19 mwezi wa 10. Tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.